NTV Sasa. Mheshimiwa Mwaura, na naomba nianze na nyinyi ambao mlikuwa kule na mgombea wenu wa Kenya Kwanza kupitia chama cha UDA alikuwa kule. Ukitathmini yale yalizungumziwa jana, unaweza kusema vipi japo kwa dakika moja?
Nafikiri ninashukuru sana. Ni kitambo sana wakati nilipokuwa hapa katika studio zako za NTV, kwa hiyo hata nilikuwa ninapotea njia, lakini nimefika.
Karibu sana.
Niseme Salim Swaleh kwamba ilikuwa ni mahojiano ambayo yalikuwa mazuri sana. Ikumbuke kwamba ilikuwa inakisiwa kwamba sisi wenyewe ndio hatungehudhuria kwa sababu tunaona kwamba vyombo vya habari vinaegemea upande mmoja wa kisiasa. Lakini ikawa kwamba wapinzani wetu ndio ambao hawakuhudhuria, na kisa na maana walitoa tetesi zao ambazo hatukubaliani nazo. Mimi nafikiri na mgombea wetu wa rais, makamu wa rais William Ruto aliwahi kusema kwamba ni kwa sababu sisi tuna mpango, manifesto yetu imeelezea kabisa kinagaubaga vile ambavyo tunafaa kufanya kazi. Na ikumbuke kwamba mwaka 2017 ilikuwa ni Raila Odinga mwenyewe ambaye alihudhuria. Kwa hiyo sasa hivi kutokuhudhuria kwake ni kumaanisha kwamba hakutaka kuwekwa kwenye darubini ili kuangazia masala ya kutetea wale ambao wanaifisidi dola na kuielekeza katika matakwa yao kibinafsi, kwa kimombo ukipenda state capture. Na pia ikumbuke kwamba hii serikali si ya nusu mkate, na sasa tutaita ya handshake.
Kwa hiyo unachosema Mheshimiwa Mwaura ni kwamba kujitokeza kwa William Ruto na kufeli kujitokeza kwa Mheshimiwa Raila Odinga kwenu kuliwapa, tunaweza tukasema, msisimko wa kipekee, kuliwapa pengine hatua mbele zaidi kisiasa?
Ni muhimu kwa sababu mara nyingi vyombo vya habari havitupatii nafasi mwafaka ya kujieleza. Hata kwenye runinga ukiangalia wakati wa habari, wale wengine wapinzani wetu wanapatiwa nafasi zaidi. Lakini sasa hivi kulikuwa na dakika 90 ambazo Mheshimiwa William Ruto aliwahi kuhutubia taifa, na mimi nasema kwamba hiyo ndio ilikuwa hotuba yake ya kwanza kama rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Kwa hiyo nafikiri kama unaogopa kuja kuulizwa, kudadisiwa na kuulizwa maswali, basi inamaanisha kwamba hauna ule msukumo wa kuweza kuwajibika kwa Wakenya. Nafikiri hilo ni jambo ambalo tunataka kusisitizia kwamba kila mtu kama vile ambavyo umetuita hapa, utuhoji, tuweze kuzungumziana ili mambo yale ambayo tunazungumza yaweze kuwa na mwananchi wa Kenya ataamua.
Asante Mheshimiwa Elachi. Upande wenu wa Azimio, mgombea wa urais Mheshimiwa Raila Odinga hakufika na alitoa sababu kwamba hangeweza kusimama jukwaa moja na watu ambao anadai wana madoa doa ya maadili. Sijui unazungumziaje mdahalo ule wa jana?
Kwanza niseme asante na nishukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri kumekuwa muda na nashukuru kukuona. Na niseme ya kwamba namshukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, maana yeye kwa miaka yote jamani, yeye amekuwa akikuja katika mjadala, anajitokeza, yuasema chenye anataka. Kwa hivyo jana ilikuwa vizuri, manake naibu wa rais wa nchi yetu ya Kenya mwenye amekuwa kwa serikali miaka 10 alikuja sasa kuelezea mara ya mwisho ni vipi wamekuwa wakifanya. Kwa hivyo nashangaa angekuja vipi?
Lakini manake huu ulikuwa ni mpango wa vyombo vyote vya habari, na lengo letu sisi kama wanahabari lilikuwa ni kuwaweka wote katika jukwaa moja, waeleze Wakenya kinaga ubaga.
Ni sawa,
Huoni kama kususia jukwaa kama hilo lilikuwa ni dharau kwa Wakenya?
hakususia na hakuna madharau. Madharau gani? Mheshimiwa Raila hajawahi kuwa na madharau kwa Wakenya jamani. Amekuwa akikuja, hata sisi ndio tulikuwa tunasusia. Wajua wazungumzia serikali yetu ya Jubilee na hawa wangwana wawili wameishi kwa serikali bwana. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Ruto. Hawa ni vijana wameishi serikali miaka yao yote yote, kuanzia wakati wa baba yetu Baba Moi wamekuwa kwa serikali. Kwa hivyo nafurahia sana hata Mheshimiwa Mwaura rafiki yangu, nafurahia sana wakisema nyinyi hamuwapatii nafasi katika runinga. Nashangaa wamesahau wamekuwa kwa serikali miaka 30 wakiwa vijana. Hatukuwa tunapatia wenzetu nafasi pia. Tulikuwa kila wakati tulikuwa twalia sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuapewa nafasi na runinga, sisi hatupewi. Sasa wamefika hapo pia, eh?
Unaona, kwa mtazamo wako inavyoonekana ni kwamba unaona ilikuwa sawa kwa Mheshimiwa Raila kukosa kufika katika debate.
Hakukosa na hakufika ndio, lakini atazungumzia Wakenya.
Hakufika.
Nafikiri alisema atakuwa na baraza lake na yale yale masuala yale yale yote tungefaa kumuuliza, tutamuuliza.
Ina maana hakuona umuhimu wa lile jukwaa.
Jambo la muhimu, aliona umuhimu na nafikiri alielezea vizuri, na ni vizuri tukubaliane ya kwamba ulipoona debate ya kwanza ya makamu wa rais, ukianza kuleta Uhuru Muigai Kenyatta katika mjadala na Uhuru Muigai Kenyatta rais wa hii nchi hako pale, tunazungumzia masuala ya kuendeleza Kenya mbele, lakini wewe wataka kutuzungumzia, kutuleta tuwe sasa tunaangalia kimambo badala ya kuangalia sisi tunataka kuona rais yoyote mwenye anajitokeza. Ngoja kwanza Salim, yuajitokeza uelezee wa Kenya.
Ndio.
Kenya imekula shida miaka hii, waiondoa kwa hii shida waipeleka mbele. Lakini hata jana makamu wa rais huwa anazungumzia nini? Bottom up. Yuazungumzia mama mboga. Sikusikia neno hata moja, hata moja likitamkwa. Alimaliza dakika 90 hakukumbuka. Hayo ndio maadili sisi umwangalia nayo.
Unaposema manake mgombea urais wa Azimio Mheshimiwa Odinga alisema kwamba hawezi kutumia jukwaa moja, hawezi kushiriki jukwaa moja na watu ambao wana alama ya kiulizi katika maadili yao.
Na nakubaliana.
Hicho kipimo cha maadili ni nini kwa upande wenu kama Azimio?
Kwangu mimi, wacha Azimio, mimi huyu sasa tumekuwa kwa serikali ya TNA na URP. Makamu wa rais wasema katika serikali ya TNA na URP hapo ndio kazi ilifanya. URP na TNA. Wakati wa kazi Jubilee tushashikana, hakuna kazi tulifanya. Maana hapo si ndio yasema handshake ilikuja. Kwa hivyo kumaanisha wakati wao alipokuwa na URP 50%, 50%, naye Mheshimiwa Rais na 50% ya TNA, hapo ndio kazi ilifanyika. Lakini wakasahau tulipoanza, mimi nikiwa seneta mteule, mimi nikiwa kiranja whip, tulipoanza kufikia 2016 mumekuja mumeanza kuangamiza Kenya. Hapo hapo ndio shida zilianzia. Shida ya kwanza, hii reli wasikia wakituzungumzia hapa kila wakati watuambia reli wao wenyewe. Unajua hakuna maana tukuje tumefika mwisho wa Kenya tunakuja kupiga kura, sivyo? Hao wenyewe wakaanza malumbano, Mheshimiwa Rais na makamu.
Nane na nane.
Hapo ndio tukaanza, hata nyinyi kwa magazeti yenu mkaanza kuandika kwamba reli haitaanza, reli ni hii. Dakika kidogo tukaanza reli. Tulianza vipi? Baada ya hawa wenye reli kuwaona wote wawili. Kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajui? Ajua. Anajua mahali walianzia na Kibaki, anajua mahali tulifanya makosa. Jambo la pili, jambo la pili, tukakuja stima, tukaita last mile.
Wacha nichukue hii nukta hii kidogo. Ndio, ndio.
Last mile sisi wenyewe tukaja tukafanya biashara nayo tena. Unachukua pole moja ya stima waiuzia serikali 800,000. Wewe uko ndani ya hiyo serikali.
Nani huyo sasa?
Wewe sasa hapo usiniulize, sasa enda ufanye research yako. Hapo hapo si ni serikali tunasema ile serikali iko, sivyo?
Maanake wewe ndio unatoa haya madai.
Si mimi nasema na pia niko ndani ya serikali. Alafu unakuja unataka kusimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umwambie, oh, stima iliharibika wakati sasa Jubilee, serikali ya Jubilee ilikuja na ikafanya handshake.
Wacha nichukue kwa Mheshimiwa Mwaura kabla hatujapata mazungumzo, kwa sababu inavyoonekana kwamba kambi hii ya Azimio wana kiwango cha maadili, ni nani ana maadili na nani hana maadili.
Ala, vipi?
Nyinyi mnakubaliana na viwango hivyo?
Ni uoga, kuna maadili ambayo yapo hapo. Na Mheshimiwa Elachi ni rafiki yangu. Nimkumbusha kwamba mimi nilikuwa kwenye ODM, yeye alipokuwa kwenye TNA. Kwa hiyo TNA URP Jubilee Coalition. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye upinzani, yeye ndiye aliyekuwa kwenye serikali. Lakini wakati tumevuka tukaingia upande wa serikali, yeye akakwenda ODM, mimi tumebaki sasa kwenye UDA. Kwa hiyo kuna kule kubadilishana kimawazo, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama aseme kwamba Watu wamekuwa kwenye serikali kwa miaka 30. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi wa upinzani. Aliposhindwa mwaka 2002 alikuwa kiongozi wa upinzani kule bungeni. Mheshimiwa William Ruto alikuwa katika chama cha ODM. Kwa hivyo hata kana kwamba ilikuwa ni serikali ya nusu mkate, walifukuzwa wote wawili, mmoja akiwa naibu waziri mkuu na mwingine akiwa waziri wa elimu ya juu. Ikawa kwamba wamewachishwa nyadhifa zao kwa sababu ya kesi za ICC. Kwa hiyo kuna historia ndefu sana ambayo tunaweza kuangazia, lakini kwa sababu sisi wanasiasa tunapenda sana kutoa taswira ambayo inatufaa kwa wakati ule, niseme kwamba kweli kukosolewa kwa msimamo wa kujifanya kama wewe ni mweupe kama pamba kunafaa kukosolewa zaidi, kwa sababu madeni yamekithiri katika nchi hii. Kumekuwa na hata wizi wa bilioni 2 kila siku, Mheshimiwa Rais ndiye amesema. Kumekuwa kwamba na mambo ya KEMSA, kumekuwa na kashfa nyingi nyingi ambazo zimetendeka katika serikali hii. Na pia Salim, kiwango cha uchumi kimezorota zaidi, gharama ya maisha imekwenda juu zaidi.
Wengi watasema kwamba
Kwa hiyo Wakenya wanahisi kwamba hii serikali haijawafaidi. Kwa hiyo kujifanya kwamba wewe una maadili makuu mpaka unaingiwa na uoga wa kuwajibika, basi ni unafiki, ni udhabina dhabina.
Wengi wanasema kwamba nyinyi mnakosa uadilifu kwa sababu pamoja na hayo yote Raila Odinga hayuko ndani ya hiyo serikali ambayo mnadai yuko katika serikali kisheria, na bila shaka tunafahamu kama Raila Odinga hayuko ndani ya serikali.
Kulikuwa na ngamia akaingiza kichwa, akaingiza masikio, akaingiza mwili wote, akararua hama ya Jubilee, alafu akawa yeye ndiye serikali. Sasa hivi serikali ya tunayo sasa hivi ni ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Serikali tunayo sasa hivi, No, ni maoni yangu na mimi nafikiri ni kweli, kwa sababu tulifurushwa, hata mimi mwenyewe nilifurushwa na wengineo wote tukafurushwa kwenye serikali.
Sidhani kama huo ndio ukweli wa mambo.
Na sasa hivi kama wenyekiti wa kule bungeni upande wa bunge la kitaifa amekuwa ni Gladys Wanga, anasimamia masuala ya fedha, unaona? Kwa hiyo si bajeti, masuala ya fedha na biashara na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuonyesha tu kweli kama ni kupiga kura, watu wanapiga kura namna gani. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Mheshimiwa Raila Odinga yupo serikalini na tujue kwamba mwenyekiti wa chama cha Azimio ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Shikilia. Asante.
Imechapishwa kwenye jarida la serikali.
Shikilia pumzi hiyo hiyo, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa, mjadala bab kubwa hapa studioni. Tunazungumza na Mheshimiwa Isaac Mwaura, seneta maalum, na vile vile tunazungumza na Beatrice Elachi, spika wa zamani, seneta wa zamani na sasa ni mgombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini katika kaunti hii ya Nairobi. Tunaangalia tu mdahalo wa jana wa urais na athari zake. Swali kubwa ambalo tumekuuliza, je, unadhani midahalo ya urais inaweza ikabadilisha fikra za mpiga kura? Zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag ni NTV Sasa. Tupumzike kidogo, tukirudi ni mengi zaidi.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Motorcycles are a popular form of transport. If you're a rider or a passenger, always wear a helmet. Always be aware of bigger vehicles around you. And please keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's roads safer.
Boss, the printer of the guys who usually print our collaterals broke down, so I had to...
Unbelievable. Who will face the people, Simeon? Simeon, answer my question. Who will face them? Tell me, will you?
You, sir. You will, sir.
I will, that's right. Now, how am I supposed to tell them why the logo wasn't printed? Tell me!
I'm sure that you're very proud of your son, sir.
Yes, I am. I'm very, very proud.
Forever my love.
Forever My Love in association with Blue Band.
The joy, laughter, and friendship moms bring to the family are irreplaceable because at the end of the day, nothing feels as good as a mother's love. Blue Band tastes like mama's love.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na NTV Sasa. Tunaendelea kuzungumzia mdahalo wa jana wa wagombea urais. Kama nilivyotaja, wagombea wawili walifika na wawili wakawa wamesusia. Waihiga Mwaure wa chama cha Agano alikuwa ni wa kwanza, na vile vile naibu rais William Ruto alikuwa ni wa pili kupitia chama cha UDA chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza. Lakini George Luchiri Wajackoyah wa chama cha Roots hakufika, na vile vile Mheshimiwa Raila Odinga wa chama cha Muungano wa Azimio vile vile hakuweza kufika kutokana na sababu ambazo alizitoa. Na kambi mbili hizo ziko hapa, zinawakilishwa hapa kujadili swala hilo, na kila kambi inavutia upande wake. Tunazungumzia na Beatrice Elachi pamoja na Senator Isaac Mwaura. Senator, ulikuwa unamalizia kauli hapo kabla sijakukata kwenda mapumzikoni. Na katika yale ambayo yalijitokeza katika mdahalo huo, na ilionekana wazi ilikuwa ni vigumu kwa naibu rais kuzungumzia ni vipi anajikurubisha zaidi na maendeleo yaliyofanyika katika serikali ya Jubilee, na ni kwa nini anajitenga na mizigo na madoadoa pamoja na madudu yaliyojitokeza katika serikali hiyo hiyo.
Nafikiri ni kwa sababu kuna kasoro ya kwamba tuliweza kupigania kuwa kwenye serikali na tukashinda uchaguzi, ukabadilishwa, lakini bado tukashinda katika awamu ya pili ya urais. Lakini serikali hii tangu mwaka 2018 ikawa sasa imekuwa imeingiliwa na yule ambaye ni kiongozi wa upinzani. Kwa hiyo sasa hivi huwezi ukasema kwamba makamu wa rais ama naibu wa rais ameweza kuwa akifanya kazi vile ambavyo alikuwa anafanya katika muhula wa kwanza. Na kwa kweli kuna tofauti. Na utaangazia kwamba watu ambao wa chama cha ODM sasa ndio ambao waliingia kwenye serikali. Kwa hivyo hatuwezi kuwajibika, kwa sababu kile ambacho tunaweza kuwajibika nacho ni kile ambacho Mheshimiwa William Ruto aliwahi kushiriki katika awamu ya kwanza na hapa mwanzo mwanzo katika awamu ya pili. Lakini ukiangalia mwaka 2018 mpaka sasa hivi mtawalia, itakuwa ni kwamba hakuna vile ambavyo unaweza kusema kwamba tumekuwa katika serikali. Na ukumbuke si eti tu tunazungumza, chama cha Jubilee kilikuwa ni chama cha nguvu zaidi. Mheshimiwa Elachi na mimi tulikuwa wafuasi sugu wa chama. Tulipendezwa na ule ubabe wa hicho chama kwa sababu kilikuwa na idadi ya wabunge 203 katika bunge la kitaifa, kulikuwa na maseneta 38. Lakini sasa hivi ukiangalia vile tumekuwa kuna huo mgawanyiko, huwezi ukasema kwamba kuna ajenda endelevu ambayo imeweza kuafikiwa na huo muungano vilivyo. Kile ambacho kimeweza kufanyika hata kupigiwa kura masuala ya kiserikali ni kutokana na ule muungano wa handshake. Huo ndio umekuwa ukiendeleza, na utakuta kwamba kweli kabisa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa amesema kwamba atamuunga mkono Mheshimiwa William Ruto yake 10 na ya Ruto 10, sasa anatangaza hadharani kwamba yule ambaye anapendelea aweze kuchukua usukani wa urais baada ya yeye ni Raila Odinga. Kwa hiyo mambo hubadilika katika siasa.
Asante. Wacha nije kwako Mheshimiwa Elachi. Kuna swali hili ambalo tumemuuliza mtazamaji. Kwa mtazamo wako, unadhani midahalo kama hii ya urais ina nafasi yoyote ya kubadilisha fikra za mpiga kura? Maanake kuna baadhi ya wachambuzi wanakuambia kama mtu ashaamua kufikia sasa ashaamua, lakini kuna wale ambao wana fikra tofauti kwamba midahalo kama hii inaweza ikamfungua mtu akili na fikra zake na akaweza kubadili mawazo. Msimamo wako labda katika hili.
Wajua, jambo la kwanza, kusema ukweli, wa Kenya kuamua wameshaamua. Itakuwa mahali padogo sana, na haswa watakuangalia sasa kulingana na tabia zako. Hasa mjadala kama huu unakuleta, tunakuona uso. Wajua mtu akizungumza, jinsi unavyofanya macho, jinsi unavyofanya uso wako, Kila mtu anaanza kujiuliza, na huyu mtu wa aina gani huyu? Kwa hivyo inasaidia tu kutoa ile character ya mtu. Lakini kusema ukweli, Wakenya wameamua tu. Atasikiza mjadala, atasikiza yale utasema, lakini wajua pia italingana pia na nyinyi
Wanahabari.
wanahabari kwamba unapoleta mjadala huu unataka umsaidie vipi ule Mkenya ili aweze kuelewa huyu ni nani ninayeenda kumchagua. Wajua kwa kila kampeni tunaelezea sera zetu, jinsi tutakavyofanya na kila kitu. Mjadala kama huu sasa inataka ikuletee ujue kiundani. Sasa huyu ni mtu gani tunaenda kumpatia uongozi, atatufanya vipi, anatuona kivipi? Si tu sera. Hapo ndio sasa unaangalia kabisa maadili ya huyu mtu. Na pia inasaidia sana sasa Mkenya kukuelewa zaidi. Manake unapomweka pale, unapomuuliza swali, utaona tu jibu lake litakuwa vipi, ama atakimbia, ataanza kutafuta mbinu ya kukujibu akikataa kujibu yale umemuuliza, lakini alete mengine. Swala lingine ni kwamba tunapo sasa mjadala kama wa jana, kama Mheshimiwa Prime Minister angelikuwa, najua mjadala ungeanza na mjadala, maana kila kitu walilia handshake, kila kitu. Sasa unajiuliza, kwa hivyo wale Wakenya wa Pwani, Wakenya wa Western Province, Wakenya wa Nyanza hawakustahili kabisa kutegemewa na serikali yoyote. Manake hao ndio walipigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura na ndio wakafanya akuwe nambari 2 kutoka kwa rais, chini ya Mheshimiwa Rais. Tunataka kusema hao Wakenya wote zaidi ya milioni 6 hawana haki katika hii serikali ya Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hawa Wakenya hawatakuwa na haki, manake kuingia kwa baba kwa serikali, kuangalia hao watu wengine na kuwaleta wajisikie ni Wakenya na wako ndani ya serikali ilikuwa makosa. Wataka kutuambia Uhuru aliona nchi imepasuka nusu, yeye hakukuwa na ile hekima.
Kwa hiyo unachotuthibitishia hapa ni kwamba Mheshimiwa Raila yuko ndani ya serikali.
Awe ndani ya serikali asiwe, hawa ndio wanalia yuko ndani ya serikali, wanasema hii handshake imeleta matatizo, hii handshake haijajenga Kenya. Lakini wanasahau kabla hujajenga Kenya, si ungependa amani? Kabla hujaijenga, manake huwezi ijenga bila amani, si kweli?
Kuna Mheshimiwa
Haya, tumekuja tukakuja kama Jubilee, sivyo? Mwaka wa kwanza 2017, 2018 matatizo ya COVID ikaingia, sivyo? Sasa mwataka kutuambia kwa hii matatizo mpaka mkafunga, tukafunga mahoteli zetu, tukafunga biashara zetu, tukakaa nyumbani. Handshake ilikuwa yatatua, inaleta shida gani wakati huo? Na ni wewe, kama wewe Mkenya ulikuwa unafunga biashara yako, serikali ilikuwa ifanye kazi gani? Hii yenye Mheshimiwa Raila Odinga amekuja akaingia ndani, akahakikisha serikali ya Jubilee imeshindwa kufanya. Na yet tulikuwa na pandemic, sisi wenyewe tumefunga makazi zetu, tumeishi nyumbani, watu wote wanalia. Hata ni heri hivyo Mungu alitusaidia tukatafuta amani, ndio wakati haya mashida yote yatakuja tulikuwa Kenya ni moja.
Mheshimiwa Mwaura atakwambia kwamba tatizo la Kenya kulingana na mtazamo wao, tatizo la Kenya sio amani na Wakenya hawachukiani. Tatizo kubwa ni wanasiasa na maslahi yao ya kisiasa. Wacha tuje katika wacha
Sawa. Na sisi wanasiasa ndio sisi hapa tuanza kusema handshake ikikuja maanake ni ya wanasiasa, yaleta tatizo. Lakini Wakenya wenyewe, mimi Nairobi, ukiuliza Mkenya wa Nairobi atakwambia heri hivyo walisalimiana, manake leo hii kila mtu afanya biashara yake na kuna ile heshima.
Lakini ni wazi ukiangalia magazi joto ya kisiasa, ukiangalia the political boardmans, utakuta kwamba katika uchaguzi huu taifa limegawanyika zaidi katika misingi ya kisiasa kuliko hata kabla ya handshake. Shikilia pumzi hiyo mpenzi mtazamaji, wacha tusikie maoni, wacha tuingie tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Kisumu ambako ni moja kati ya ngome kuu ya mgombea urais wa chama cha muungano wa Azimio Raila Odinga.
Sidhani hapo, nitakwambia mahali sidhani.
Wanasemaje kuhusiana na baba kukosa kufika kwenye debate? Kwako Doreen Magak.
Asante sana Swale, tuko hapa katika mji wa Kisumu na niko hapa na wakazi wa Kisumu nisikie maoni yao kuhusu jana venye Raila Odinga hakuhudhuria ile mjadiliano wa jana.
Karibu sana, utaniambia tu majina yako na
My name is Koga. No, Kisongo. My name is Koga. Well, I was able to follow Ruto's speech throughout. However, what I noticed, that is purely a man seeking revenge. I did not see an iota of leadership in him. He's bitter with the past, simply seeking for a chance to avenge what he had gone through. So it would be a case of poor judgment to let him become our commander-in-chief.
lakini wewe kwa maoni yako venye Raila hakuhudhuria una maoni gani?
Well, I don't trust these politicians. For every decision they make, always there are underlying tricks. So about Raila failing to attend, I would say I have no comment.
Thank you. We, karibu sana, uniambie tu kwa majina na maoni yako ni yapi venye Raila Amolo Odinga ilifaa ahudhurie lakini akakosa pale jana mahojiano.
Asante sana kwa majina, naitwa Gilbert Obuya, mkaji wa Kisumu. Mjadala ya jana Raila hakuhudhuria sababu ni vizuri, mimi naona ni vizuri kama hakuhudhuria. Manake pale niliona makamu wa rais ama deputy president vile alikuwa anaongea, ana chuki na vile alijiandaa vizuri kukuja kutukana, alijiandaa vizuri kukuja kupigana na vitu zingine hata haifai. Manake kama niliona akiulizwa swali lingine ya pesa ya kupotea Arror Dam, aliulizwa alisema ati 70, almost 70 million haikupotea, na
Kwa hivyo wewe kwa maoni yako unaona Raila hakukuwa amejiandaa vizuri?
Raila alijiandaa vizuri, bali Ruto Raila haikuwa akae na Ruto. Raila inafaa akae na Babu Owino ndio waongee, sio Raila. Raila alifanya vizuri, manake manifesto yake lazima sema vizuri. Kwenda pale ni kwenda kugongana kichwa tu. Hiyo ndio maoni yangu. Raila alifanya vizuri kukosa kuenda. Asante sana.
Sawa sawa. Wacha nipate wa mwisho nione maoni yako. Kwa majina, utaanza tu kwa majina.
Naitwa Fred Olo kutoka hapa Kisumu.
Maoni yako ni yapi kuhusu debate ya jana na venye Raila hakuhudhuria?
Kwa maoni yangu naona Raila alifanya vizuri kukataa kuja kuongea na his opponent ambaye ni deputy president, kwa sababu vile tulikuwa tunaona hiyo show, he had actually reorganized himself wakuje wagongane, na unajua it was not about them two, it was about Kenyans. So we were interested in listening to what they want to do when they become the president. Tulikuwa tunatarajia tujue kama tusikie yale ya watafanyia Wakenya wakikuwa wa rais, lakini vile tuliona ni kama mtu alipanga kuhujumu mwenzake kama wamekuja kwa debate. Sasa hiyo ndio maoni yangu.
Ni hayo tu kutoka hapa mjini Kisumu. Umesikia maoni ya watu wa kutoka Kisumu wakisema ya kwamba ni vyema venye Raila Amolo Odinga hakukuwa amehudhuria hiyo mkutano. Kwako, wacha tu nipate mtu mmoja nione maoni yake ni yapi. Kwa majina yako.
Naitwa Philip Oi. Yes.
Kwa majina yako, lakini jana Raila hakupata kuhudhuria pale kwa kuongea pale na Ruto na Wajackoyah. We maoni yako ni yapi kama mkazi wa Kisumu?
Kama mkaaji wa Kisumu, naweza sema ilikuwa vizuri. Ruto alipewa muda wote wa kuongea. Sasa baba pia alifanya vizuri kutoingia kwa mdahalo ambayo ilikuwa jana, kwa sababu unajua Raila amepigania hii nchi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mambo ambayo angesema pale ni mambo ambayo inahusu nchi, sio mtu binafsi. Lakini vile tuliona mdahalo uliopita ambayo wagombea mwenza kati ya Martha Karua na Rigathi Gachagua, tuliona kwamba Rigathi Gachagua alikuja kuongea mambo ya familia binafsi, sana sana familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, the first family.
Hatukufurahia hiyo. Kwa hivyo Raila kama angekuja hatungependa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sawa.
Ni kwako Swale, asante sana.
Asante sana Doreen Magak. Bila shaka mtazamaji, ndio kauli hizo za wakazi wa Kisumu Dala, wanasema ilikuwa ni vizuri baba akuja kwa mdahalo. Ndugu Mheshimiwa Mwaura, ni kwamba kwa mtazamo wa wananchi wa Kisumu wakazi, ni kwamba mlikuwa mmepanga kuja kumshambulia kinara wa Azimio na kwamba ilikuwa mdahalo ugeuke malumbano ya watu wawili.
Mwanzo nasema napenda sana watu wa Kisumu, ni watu wazuri sana, na nafikiri Profesa Anyang' Nyong'o ameweza kufanya kazi nzuri sana kama gavana, na natumai watu wa Kisumu wataweza kumpatia nafasi nyingine aweze kukamilisha manifesto yake ya kurasa 62. Kwa hiyo Anyang' Nyong'o ambaye ndiye alinilea kisiasa, kwa hivyo ninamwenzi sana gavana wa Kisumu. Lakini pia niseme kwamba Salim, ukikwenda kwenye wananchi unatarajia kuwa na maoni mbadala ambayo yanakinzana. Ningelipenda kuona kama kungelikuwa pia na hisia kutoka kwa kina mama kwa mfano. Lakini hawa ndugu zangu, yani they are very predictable. Mawazo yao tu ni baba, baba, baba. Yani kama baba kile anachofanya hiyo ndio haki. Hakuja kuwa tu isipokuwa yule wa kwanza Koga ambaye amebana maoni yake kuhusu kwa nini Raila hakuja. Ungeona kwamba hangetaka kujieleza, nafikiri alikuwa pengine na dhana tofauti, lakini hawajaelezea vizuri, yani vile ambavyo unaweza kusema kwamba unafafanua kisa na maana tu. Tunaona kwamba wamefuata tu.
Lakini kuna mmoja hapa ambaye ametoa hoja nzuri sana. Anasema kwamba katika mdahalo wa wagombea wenza mazungumzo yalibadilika, badala ya kuwa yanamlenga Mkenya wa kawaida yakawa yanalenga familia moja. Unadhani hilo ni jambo ambalo ni hoja ambayo ina mashiko?
Hiyo ilikuwa ni shida ya wanahabari wenyewe ambao walikuwa wanauliza maswala, kwa sababu waliangazia zaidi maswala ya kibinafsi ya wale ambao walikuwa kwenye mdahalo, Martha Karua na Rigathi Gachagua. Na niseme kwamba hata tungelipenda zaidi kama mwanahabari akipatiwa nafasi kuuliza mgombezi urais swala, isiwe kwamba ni kama mashindano. Unakumbuka Eric Latif, na nampenda sana Eric Latif, akiuliza how much is enough, alafu akajibiwa enough is enough. Unajua, kwa sababu kuna maswali mengine ambayo unauliza ambayo hayafai. Ukimkumbuka yule Ivan Okwara mwenyewe ni kama alikuwa anamkatizia Mheshimiwa William Ruto asimalize kujieleza kama ni jambo pengine anahisi aliambatani na vile ambavyo alikuwa anahitaji kujibiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nafikiri limedorora sana, kumezorota sana katika wanahabari Salim Swaleh. Kwa sababu ukiwa wewe ni mwanahabari unafaa kuwa ukai hata kweli mwisho utapigia mtu kura. Tukisema ni Elachi na Mwaura tunapigiwa kura na ni wewe unipiga kura, utaamua ni nani ambaye utampigia kura. Lakini ukiwa kama wewe ni mwanahabari haufai kuonyeshana kwamba unaegemea upande huu ama yule mwingine. Na ukiwa hivi unadhaminiwa, unaenziwa sana na inainua ile hadhi ya yale ya ule mdahalo ama hata ukipenda malumbano. Kwa hiyo wacha wale ambao wanazozana, wale ambao wanagombea ule wadhifa waweze kuwa ndio kwenye kinyang'anyiro, si kuingia mle ndani. Nafikiri vile ambavyo tumeona hayo maoni ya watu kutoka kule Kisumu ni kwa sababu hiyo ni ngome ya Raila Odinga. Kwa hivyo hatujashtuliwa na maoni yale, ni yale ambayo tulikuwa tunayatarajia.
Asante sana kwa kumalizia tu, manake naona muda wetu umekatika kabisa. Mheshimiwa Elachi, kwanza wale wanahisi kwamba ilikuwa ni vizuri kwa Raila Odinga kutohudhuria, lakini mwisho wa kuisha tunaelekea katika uchaguzi, tumeona kumekuwa na vuta ni kuvute nje kidogo ya masuala haya ya mdahalo. Kwa dakika moja ukimalizia, kwa sasa unahisi kwamba tuko tayari kwa Agosti 9?
Kwangu mimi natumai tuko tayari, na nishukuru sana, niseme ni wakati sasa sisi wote wanasiasa, maswala ni mengi ya IEBC, lakini tumpatie Chairman Chebukati sasa nafasi pia yeye akaweze kujaribu sasa kutupeleka mahali tunavyotaka kuenda na vinavyostahili. Tuache sana sana kuvuta mvute upande upande, haitasaidia, manake mwishowe hawa wanaenda kukua na wale makarani, wanaenda kukua na wale presiding officers. Hao ndio wanaenda kuchambua hii uchaguzi. Alafu watatumia hao macommissioners results zote.
Wewe ni mgombea, yale mambo ambayo yametokea juzi kati ya DCI na IEBC yanakutia wasiwasi?
Kwa hivyo yananitia wasiwasi masuala ya Venezuela, na sijaelewa, sitaki kuzungumzia vibaya.
Lakini kwa kweli Venezuela wakujaje kwa vitu za IT? Haieleweki kabisa. Manake hata heri ungeniambia Kenya. Maana Kenya tuko juu sana kwa masuala ya IT, Afrika nzima wanatuheshimu bana. Sasa hii swala ya Venezuela, South America, sitaki kwenda kule, lakini ni makosa kufanya watu wanaanza kuwa na maswali na kuyumbayumba, na kila mtu amejitia nafasi, ameenda kutafuta kura. Kwa hivyo mi ningeomba sana tuanze sasa, tuelekeze sasa ulimi wetu kwa kujua ya kwamba hii nchi ni yetu, ni moja.
Asante.
Ni nchi tunafaa kuwa na amani. Tunapomaliza, Wakenya watajitokeza kwa amani, watapiga kura yao, watahakikisha. Swala la kusema oh, huyu wakati tuliingia Central Province, nataka kushukuru watu wa Central Province kwamba leo hii mwazungumzia baba, mwazungumzia makamu wa rais. Kwa hivyo kule huwezi sema nani, iko sasa 50-50 tunazungumziana. Na huko ndio maybe tungeanza kusema oh, kutakuwa.
Asante.
Sasa kama nchi imetulia kule na kila mtu yazungumzia yule anayempenda, ni wewe ujitokeze sasa uende upige hiyo kura haswa.
Shukran sana. Asante. Sekunde 30 kukamilisha uchaguzi, taswira yako.
Nafikiri masuala ya IEBC yasiingiliwe. Hilo jina huru, tume huru linamaanisha kwamba Wafula Chebukati ambaye amekataa kutishwa anaonyeshana kwamba ana ubabe, yani ana uzoefu wa kazi sasa hivi, sio yule Wafula Chebukati wa 2017. Na nafikiri kila mtu yoyote anaweza kutoka nchi yoyote kuandikwa kazi ya taaluma ambayo amebobea. Kwa hiyo Mheshimiwa Elachi, mimi nakubali kwamba inaweza kuwa ni mtu kutoka Venezuela, inaweza kuwa ni wakati ule mwingine ilikuwa France, wakati ule mwingine itakuwa pengine ni hapa Uganda, lakini kila mtu aweze kupatiwa nafasi. Na pia namuombea kila la heri dada Beatrice Elachi kule Dagoretti. Tumekuwa tukiomba naye kwa pamoja, sisi ni mandugu na tuna msimamo tofauti wa kisiasa sasa hivi, lakini sio uadui, na Wakenya wanafaa kuelewa hivyo, na watu wapigie William Ruto kura.
Asante. Shukran. Asante sana.
Baba ashapita.
Asante.
William Ruto the fifth.
Alikula Central kwa kina Mwaura, walipenda pesa sana hawa.
Mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi.
Walinunuliwa sana hawa.
Tunahitimisha sehemu hii yetu ya NTV Sasa. Nilikuwa nikizungumza na Senator Isaac Mwaura na vile vile Mheshimiwa Beatrice Elachi. Na usiondoke hapo ulipo, maanake nikirudi muda mfupi baada ya sasa tutakuwa nakuletea taarifa za kina na utendeti za NTV adhuhuri. Kwa sasa tupumzike kidogo.